اختلف الناس في الصوفي واختلفوا وظنه البعض مشتقا من الصوف، ولست أمنح هذا الاسم إلا فتى صافى فصوفي حتى سمي صوفي. Kwanza hongera kwa al-akh Sufi, Mwenyezi Mungu amjalie katika wale swafa fasufia hatta summiya sufi. Alhamdulillah, tumekusanyika kumsifu Al-Habibu Al-Mustafa, kipenzi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na mkusanyiko huu ni katika madhahir ya rahma ya Mtume, ni katika dua za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambao katika uhai wake alikuwa akizikariri. Athari ya dua zile ndio zimetukusanya sehemu kama hii. Twafurahika, twamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, twamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twamsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huenda dua moja tu, huenda ombi lake moja tu likawa ndio sababu ya ulimwengu kumakinika kama namna hii. Kwa dakika 4 hizi, lau si rehma ya Mtume kupenda watu wake, nafikiri tungelikuwa tuko katika matata makubwa, kwa sababu ni vigumu sana binadamu kumpata mtu ambaye kwamba yuwakufikiria masaa 24. Hata kauli ya Abi Tayyib al-Mutanabbi katika baadhi ya shairi zake aambia moyo wake, aqilla ishtiyaqan ayuha alqalbu rubbama ra'aytuka tusfi alwudda man laysa jazia. Moyo waweza kuwa waenda mbio kumshughulikia mtu, kumbe mtu mwenyewe hata habari hana. Silali usiku, kumbe saa 2 koroma. Sili, kumbe budget nyumbani imemalizika. Lakini ni bahati kubwa kumpata mtu ambaye kwamba kabla wewe hujamfikiria yeye akufikiria wewe na wewe hujaja, ambaye kwamba ni Al-Habibul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati akisoma aya ya Nabii, hikaya ya Nabii Allah Isa akimwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ya kumwambia Mwenyezi Mungu ukiwaadhibu hawa kaumu wangu ni waja wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka na maneno akasema, Allahumma ummati ummati. Yuko asoma mitume wengine lakini atukumbuka sisi. Hawa mimi nikifa watabaki na nani? Lakini ametubakishia jambo kubwa ambalo kwamba ni rahma yake. Ile athari ya rehma yake yafanya kazi. Mwenyezi Mungu amtuma Jibril amwambia nenda kamuulize huyu Muhammad, ma yubkika, walia kwa sababu gani? Mtume faqala ma qala, kama ilivyokuja katika riwaya hadithi, akamwambia Jibril akaenda akatoa salamu. Mwenyezi Mungu amwambie Mtume, lan nasuaka fi ummatika abada, hatutokufanyia uovu katika umma wako milele. Mwenyezi Mungu ampumbaza Mtume kwa sababu kitu kiliomtia stress Mtume ni sisi. Akiondoka tutakuwa vipi? Tutapata dhiki gani? Zile dhiki Mtume amezibeba. Ndio mmoja akasema, qara'na fi dhuha wala sawfa yu'ti fasarra qulubana dhaka al'ata'u wa hasha ya rasul Allah tarda wa fina man yu'adhabu au yusa'u. Mtume haridhi ikiwa katika sisi pana ambaye kwamba ataadhibiwa. Nikimalizikia nukta ya mwisho, madhahiri ya rahma na athari ya sikitiko la Mtume kwetu. Tusomeni Qur'ani kwa kuzingatia, tuangalie mawaqifi ya mitume. Mwenyezi Mungu alivyotuma malaika kwenda kuwaangamiza watu wa Nabii Allah Lut, walivyompitia Nabii Allah Ibrahim akawaandaa pale, kama kisa maarufu katika Qur'ani. Nabii Allah Ibrahim, wale malaika walivyomwambia Nabii Allah Ibrahim, sisi tumetumwa kwenda kuangamiza kijiji cha Nabii Allah Lut. Nabii Allah Ibrahim alifahamu kuweko Nabii Allah Lut ndani ni kinga kwa wale kaumu. Akamwambia nini? Qala inna fiha Luta, kuna Nabii Allah Lut ndani, mbona mwenda kuadhibu? Malaika akamjibu, nahnu a'lamu Sisi twajua Sheikh, pia twajua kama Lutu yuko ndani, lakini tutamuokoa, lanunajiannahu, tutamuokoa. Mawazo ya Nabii Allah Ibrahim afahamu madamu Mtume Lutu yuko ndani, basi kaumu wake hawezi kuadhibiwa. Lakini madhahir haya yaangalie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureishi waliposimama kumwambia Mtume, in kana hadha huwa alhaqqa min indik faamtir alaina hijaratan min as-samai au itina bi'adhabin alim, kumwambia Mtume kuwa kama hii risala yako ni ya ukweli, tuteremshie mvua ya mawe kama kweli. Mwambie Mungu wako alikutuma ateremshie mvua mawe tuone. Mwenyezi Mungu atuonesha mauqif mawili. Nabii Allah Ibrahim asema kuwa Nabii Allah Lutu yuko ndani, kwa hivyo wasiadhibiwe. Malaika anambia sisi tunajua Lutu yuko ndani, lakini tutawadhibu. Hapa hawa wako na mtume wamwambia Mwenyezi Mungu tuteremshie adhabu. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta farq inna fiha lutan, lakini adhabu imeteremka. Lakini mtume kuwa yuko ndani, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa anta fihim wa'lamu anna fikum Rasulullah. Kule kuweko dhati ya mtume tu khalas. Masala ya kuwa yuko hai yuko nini, hayo ni masala kila mmoja yufahamu. Madamu mtu Mwenyezi Mungu amesema madamu mtume yuko, sifatu risala, mtume hata akifa nayo. Wewe ukienda pale kwenye kabri yake utake usitake utasema asalamu alayka ya Rasulullah, asalamu alayka ya Nabii Allah. Ukifanya masala ya riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, vita baada ya kufa mtume, vita vya mtume haviishi, kuonesha bado yuko hai. Leo ingelikuwa vimeisha, wanazuoni wakasema hii aya kipande hichi ni mansukh, vita vimebaki mva nani? Va Mungu. Mtume ashaondoka, hakuna vita, lakini mtume yuko na maathiri ya rahma yake ipo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja amekaa na Aisha amwambia, ushawahi kuudhika wewe kama ulivyoudhika siku ya Uhud? Hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih Al-Bukhari, amwambia hal ata alayka yawmun ashaddu min yawmi Uhud, je, ushawahi kujuliwa na siku ya makero kali kuliko siku ya Uhud? Mtume amwambia nana Aisha, laqad laqitu min qaumiki ma laqit, mimi kaumu zako nimekutana na mambo. Wa kana ashadda ma laqitu minhum yawmul aqaba, au wa kana ashaddu ma laqitu minhum yawmul aqaba. Muhimu ujipange tu. Akasema ile kokote kote kusoma, muhimu wewe ujue utasoma vipi, hii ni nini. Akasema kali ambalo nilikutana nalo ni siku ile yalivyoenda Taif, madhahiri ya rahma ya mtume kutuweka kwa salama katika dunia. Mtume asema nilienda, idha aradtu nafsi ala ibn Abdi Yalil ibn Kulal falam ujibni ila ma aradtu, hadithi ndefu, fantalaqtu ana mahmumun ala wajhi. Mtume asema nikaenda Taif nikajipeleka nataka nusra, wakanirudisha. Alipigwa na mawe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaondoka na yeye ana hamu, asikia dhiki, amepigwa na mawe. Mara kiinua kichwa, Jibril huyo hapo. Kwanza kitu cha kwanza amletea salamu, ambia Mwenyezi Mungu akusalimia kwanza. Ile salamu za Mungu zimtoe stress kwanza. Unajua akisikia tu ile Mungu akusalimia, khalas, zile damu ona kama maji tu ameoga. Baada hapo amwambia nimekuja na malakul jibal hawa hapa. Malakul jibal anamwambia Mtume, sisi tumeamrishwa, in shi'ta an nutbiqa alaihimul akhshabaini. Ile Taif iko katika majabali mawili. Wamwambia Mtume, ukitaka tuwasage na haya majabali. Mtume ambia la, mimi arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. Mimi kama hawa hawakuniamini, lakini nina uhakika, manake ni hivyo, nina uhakika katika nenda Taif sai watu wote Waislamu kwa sababu ya dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao angelisema la rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina, angemwambia ya Rabbi, kwanza kama mimi na wewe hapo umetoka na stress, kisha umetoka sehemu watu wamekupiga mawe, ukisongea mbele gari za KDF hizi hapa za kwambia asema tufanyeje hapa, labda mimi nikiondoka pale naambia la tadhar, usibakishe mtu, kila mtu. Lakini rahma ya Mtume amwambia mimi natarajia mbele watakuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile dua zile na zile ummati ummati ndio zimekusanyika hapa. Ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula minha wa ma yata'ashaqu al-kubara'u zanatka fi al-khuluq al-'azim shama'ilun yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u fa idha rahimta fa anta ummun Au abun hadhani fi dunya huma arruhama. Wa Ahmad Shauki amwambia Mtume, ukiwa na rehma wewe ni mama au ni baba? Hadhani, hawa wawili mama na baba, fi dunya huma arruhama, sio huma arrahimani. Wala Ahmad Shauki hajakosea, huma ni wawili, hakusema arrahimani kwa sababu pana uhadithi. Mama daraja ya kwanza nani? Mama. Tumekaulizwa daraja ya pili, mama. Daraja ya tatu, mama. Daraja ya nne, baba mmoja na mama watatu. Dhamiri ya Kiarabu kiregesha tarudisha dhamiri ya jamii, sio? Hadhani fi dunya huma arruhama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.